Anauliza muulizaji, kuna kijana maisha yake yote kila siku anakwenda hospitali kutibiwa, hana kazi wala kipato isipokuwa kidogo sana ambacho hakitoshelezi mahitaji yake ya lazima. Je, anastahiki kupewa zaka? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Azzakatu innama shuri'at fi lislami bi an tu'khadha al-amwalu min al-aghniyai wa turad ila al-fuqarai. Jawabu ni kwamba zaka katika sheria imefaradhishwa kwa kuchukuliwa sehemu katika mali kutoka kwa wenye uwezo, matajiri, na kupelekwa kwa wale ambao ni mafakiri, kwa maana waliokuwa hawana uwezo. Wakadhalika fi al-asnaf al-ukhra allati nusu alaiha fi al-Quran al-Karim, lakini vile vile katika makundi mengine ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin wal amilina alaiha, mpaka mwisho wa aya, ila khitami aya. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika si vingine isipokuwa zaka ni kwa ajili ya mafakiri na masikini na wanayoifanyia kazi, wanaotumikia hiyo zaka, na kataja mpaka mwisho wa aya makundi kadhaa. Kwa hivyo huyu kijana kwa wasfu huo naye ni katika mafakiri, liannahu muhtajun muftaqirun ila shay'in yu'inuhu ala tahqiqi hajatihi ad-daruriyati fahuwa faqirun. Kwa hivyo kijana huyu ni fakiri naye, na kwa wasfu huo uliotajwa kwamba yeye ni muhitaji, anahitaji kile ambacho kitamsaidia kutekeleza au kutimiza yale ambayo ni majukumu ya dharura au mahitaji ya lazima. Kwa hivyo yeye ni katika mafakiri ambao wanastahiki msaada huo. Lakini vile vile kwamba kwa kuzingatia huyo kijana naye pia ni mgonjwa, basi fadhila inazidi kuwa kubwa zaidi kumsaidia kijana huyu au kumsaidia mtu wa aina hii, na hasa katika hali hiyo ya maradhi yaliyokuwa mazito, basi kuokoa nafsi yake kwa kumtibisha, thawabu zake ni sawa na kuokoa nafsi za watu wa dunia nzima, ukawanusuru kutokana na kifo. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu nafsi atakayesaidia kuokoa uhai wa nafsi moja, fakaannama ahya nnasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, atakayehuisha nafsi moja, kama atakayekuwa ni sababu ya kuhuika nafsi moja, basi huyo anakuwa ni sawa katika malipo na yule ambaye amehuisha nafsi za watu wote katika dunia hii. Kwa hivyo huyo anastahiki kupewa na kusaidiwa na kuangaliwa katika maisha yake katika hali zote, ili naye apate mahitaji ya lazima, na hasa katika kuweka sawa afya yake, lakini pia mahitaji mengine endapo atakuwa pia anayo. Pengine atakuwa kijana huyu ana mke, ana watoto au ana watu karibu wanamtegemea, basi ni muhimu sana kusaidiwa, ili na si kusaidiwa tu, bali huyu ni muhimu kupewa katika hiyo zaka, kwa sababu zaka si msaada. Zaka ni wajib kwa kila mwenye kuwa na uwezo kutoa na kafikia masharti kukamilisha ili kuwajibikiwa zaka, basi ni lazima atoe. Yani kwa lazima atoe kisheria. Sheria dini inamlazimisha, wala haimuombi kwamba msaidie fulani, bali inamlazimisha make atoe katika fungu, kwa sababu zaka ile inakuwa ni haki ya yule fakiri ambayo imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa huyo tajiri, ili aisimamie tu na kuweza kuizalisha, kisha amkabidhi mwenye haki haki yake. Wallahu ta'ala a'lam.